Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Watukufu wa Islam, karibuni tena katika kipindi chenu mkipendacho cha At-Taqwa, katika kanaa yako uipendayo, chaneli yako TV Africa Swahili. Ikiwa tunaendelea watukufu wa Islam kuchambua taqwa, tunaendelea na bahar ya ahadith an-nabawi, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mtume ambaye hatamki isipokuwa ni wahi ambao Allah kamshushia kupitia kwa Jibril alayhi salatu wasalam. Wa in tuti'uhu tahtadu, na tunapomtii Mtume Muhammad kwa hadithi zake tutaongoka. Wama ala rasuli illa albalaghu almubin, hakuwa Mtume Muhammad isipokuwa nini? Ni kufikisha. Ndugu zangu wa Islam, hadithi ya leo watukufu wa Islam, tunaangalia hadithi ya an Sa'id ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema sahaba mtukufu kama huyu Sa'id ibn Abi Waqqas amemsikia na masikio yake mawili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, yaqul, anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu al-abda at-taqiya. Taqwa imekuja hapo. Ukitafuta mahaba ya Allah kuwa mchaji Mungu, ndugu yangu Muislam. Inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiya, Mwenyezi Mungu anampenda mja anayemcha yeye. Al-ghani al-khafiya, inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiya al-ghaniya al-khafiya. Allah anatuambia, Mtume anatuambia kuwa Allah azza wa jalla anapenda mja wake mchaji Mungu ambaye ni tajiri, na utajiri wake huu wa kujificha. Si kwa Allah apende maskini wachaji Mungu, la. Hapa Mtume ameifungamanisha uchaji Mungu na nani? Na matajiri. Tena utajiri wao anasaidia ile hali anajificha, kwa sababu matajiri wengi wanakosea katika kutakabar na mali zao, wanadhalilisha watu na mali zao. Hasa yule tajiri bora, ndio hadithi imekuja, yule ambaye ni mchaji Mungu tena ni tajiri tena anatasadaka, anasaidia waumini, hataki magazeti yaje amchukue afanye riaa. Hatusemi usilete magazeti, leteni magazeti, lakini asili yako, nia yako ya lillah. Vyombo vya habari, unaleta vyombo vya habari vinakuchukua, unasaidia milioni unaitoa katika Darul Aitam. Fanya ikhlas, alafu leta vyombo vya habari na magazeti ili watu wapate wadhi, watoe kama walivyotoa wewe. Lakini usifanye riaa ewe tajiri, wala usifanye sum'atan ewe tajiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapenda mja ambaye ni mchaji Mungu, mja ambaye ni tajiri, na mja ambaye anafanya sadaka zake na mali yake ule hali amejificha. Watukufu wa Islam, hii mali hii atakushukuriwa, hii mali itakushukuriwa, ni neema. Hii mali itakushukuriwa. Sasa vipi tutatoa shukuru haka shukr? Hii neema, hii mali vipi tutatoa shukuru ya kikweli? Wanazuoni wetu wanatuambia haka shukr, mali ina mambo matano. Ndugu yangu Muislam, ukiweza wewe mali yako kuwa na mambo matano haya, basi ewe tajiri itakuwa umetoa shukurani ya hakika kupitia kwa mali yako. Jambo la kwanza, an yuqirra al-abda bi anna an-ni'mata min Allah. An yuqirra al-abdu bi anna ni'mata al-mal min Allah. Kwanza wafaa wewe ukiri kuwa neema ya mali ambayo Mungu akupa utajiri si kwa akili yako wewe, ni Allah akakupa wewe kwa neema zake. Kwa hiyo usidharau watu. Jambo la kwanza, ukikiri kuwa neema hiyo Allah akakusailishia ndio ukawa tajiri, si kwa akili yako, si kwa PhD zako, si kwa masters yako, si kwa elimu yako, ni kwa sababu ya Allah akakuneemesha. An yuqirra, ukiri kuwa neema ya mali Allah amekupa.
Wama bikum min ni'matin fa min Allah, yote ambayo mnazo Allah ndiye amewapa. Ma indakum yanfadu ma inda Allahi baqin, ambao mnavyo nyinyi vinaisha, Allah vyake vinabaki. Tusiwe kama Qarun lanatullah alayhi, asema innama utituhu ala ilmin indi, mali yake akawa na mali kamghuri, akatakabar, akasema nini? Innama utituhu ala ilmin indi, mali hii nimepata kwa sababu ya elimu yangu nyingi. Angalia huyu muovu lanatullahi alayhi Qarun, hana shukrani. Natija Mwenyezi Mungu akafanya nini? Fakasafna bihi wa bidarihi al-ardha, fakasafna bihi wa bidarihi al-ardha. Mwenyezi Mungu akamdidimiza na mali yake na majumba yake, katakabbar. Ama Suleiman alayhi salatu wasalam asema nini alipojua neema ya mali akaishukuru? Hadha min fadli rabbi, hii neema ni fadhili ya Allah kanipa mimi. Kwa hiyo Muislamu ajue hii fadhili ya Allah, an yuqirra al-abda bi anna ni'mata al-mal min Allah, kwanza. Pili, wa an yastaqdimaha fi ta'ati Allah, kwa hii neema ya mali uitumie katika taa, uitumie katika sadaka, uitumie kusaidia wenzako, uitumie mali hii ndugu zangu Waislamu kusaidia wale ambao katika taa, kushajisha watu katika taa. An yastakdimaha fi ta'ati llah. La pili, shukri ya mali, haka shukri hiyo. Ya tatu, an la yastakdimaha fi ma'siyati llah. Ya tatu, usitumie ole wako, iyaka iyaka iyaka, ndugu yangu Muislamu, Allah akupa mali wewe alafu mali hiyo itumia kumwasi. Allah akupa mali wewe, utumia mali hiyo kuharibu vijana wa watu, unatumia mali kuharibu wasichana wa watu. Iyaka, ole wako, unatumia mali yako wewe kumwasi Allah, basi hesabu yako ndugu yangu Muislamu ni mbaya mno. Mali yako itageuza nyoka huyo, shujaa al-aqr, itageuzwa nyoka huyo mali yako ndugu zangu Waislamu ambao mnamwasi Allah nazo. Tumche Allah. Mali yako kwanza kiri ni ya Allah, kuwa mutawadhi, mnyenyekevu na ushajiri wako. Pili, itumie katika taa. Tatu, ndugu yangu Muislamu, itumie, usiitumie katika maasi. Nne, wa an yuida biha man faqadaha minan nas minal mu'minin, na umsaidie yule ambaye ni maskini hana, msaidie na mali yako. Penda kusaidia wenzako, penda kusaidia wenzako ndugu zangu Waislamu. Neema ya mali kakupa Allah. Kwa jambo la nne, haka shukri ya mali yako, ya neema ya mali, an yuida man faqadaha minal mu'minin minan nas, wasaidie wenzako mayatima, wasaidie. Hana fizi mtu ankuja kwako, msaidie. La tano, wa an la tatakabbara biha ala nnas, wala usifanye kibri na mali yako ndugu yangu Muislamu, ukaona kibri juu ya wenzako Waislamu. Sasa man faala hakadha, yule ambaye atafanya mambo haya matano ndugu yangu Muislamu, ewe tajiri, fakad adda shukru ilahi, shukru amali, ambao atafanya mambo kama haya, wewe umefanya shukri ya vitendo. Allah akupa mali, mali yako haikukughuri wewe, ukaipeleka sehemu nzuri, ukajua kwa mali kanipa Allah, ukajua kuwa mali hii yafaa niipeleke katika taa ya Allah, ukajua ndugu yangu Muislam, mali hii sifai mimi kumwasi Allah nayo. Ukajua ndugu yangu Muislam ambao ataka uchaji Mungu wewe, mali hii nisaidie wale ambao Allah hakuwapa. Dhalika fadlullah yuti man yasha. Na Allah akakujalia wewe ni mtihani wa mali huo. Kaifa tasruf bilmal, vipi utafanya expenditure yako na mali. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Sasa jambo la nne, wale ambao hawajiwezi mali yako amekuja kutaka msaada, wape ndugu yangu Muislam, wasaidie. Wa an la tatakabbar, na usifanye kibri, ole wako na kibri kufanyia wenzako ambao wana mali, kuwadhalilisha, kuwatukana, kuambia njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, bosi hayuko, mabosi huko.
Takabara tu, kibri na mali yako. Mali si yako shekhe, mali ni ya Allah. Wewe kuwa mnyenyekevu, saidia pale ambapo wafaa usaidie, saidia pale ambapo wafaa usaidie. Mali yako wanufaike Waislamu, wanufaike muumini. Kwanza wanufaike watu wako wa nyumbani. Usiwe bakhili na mali yako mpaka kwa watu wako wa nyumbani. Anza nao kwanza, alafu toka nje kusaidia Waislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbul al-abda al-taqiya al-ghaniya al-khafiya. Ndio hadithi yetu ambayo tumeangalia ndugu zangu Waislamu. Allah anapenda mtajiri na mtu ambaye utajiri wake anaufanya kwa siri. Hadithi nyingine ndugu zangu Waislamu, hizi ni hadithi ambazo zimetajwa ndani yake nini ndugu zangu Waislamu? Takwa. Sasa kuna hadithi ambazo zinaelezea takwa lakini kimaanan, maanan hakujatajwa neno takwa, lakini maana yake ni utakwa. Sikia hadithi hizi ndugu zangu Waislamu. Tumemaliza hadithi ambazo Mtume kataja neno takwa. Tushamaliza, alhamdulillah, falhamdulillah wal minna. Tunaingia katika sehemu ambazo hadithi maana yake ni takwa, lakini hakujatajwa neno ya takwa katika siyaq ama nasi ile hadithi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Hadithi ambayo tumeshaitaja. Hakika Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, Mwenyezi Mungu haangalii mali zenu, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nini? Anaangalia moyo wenu na amali zenu. Bimaana anaangalia uchaji Mungu. Kwa hivyo hadithi hii imekuja maana ya uchaji Mungu, hakujataja jina takwa katika ino nas ya hadithi. Kwa hivyo maana ndio tunaziongelea sasa. Zilizopita hadithi zilizopita kwa tuelezea neno takwa imekuja katika nafsi ya hadithi. Hadithi nyingine ndugu yangu Muislamu, vile vile wa anhu ay Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala anin nabii sallallahu alayhi wasallama qala, Mtume Muhammad amesema, hadithi ambayo inaelezea maana ya takwa ndugu yangu Muislamu. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Kuna watu saba ndugu zangu Waislamu, tuomba Allah atujalie miongoni mwa hao watu saba. Watu gani hao ndugu zangu Waislamu? Sab'atun, watu saba. Subhanallah, nasallallahu an yaj'alana minhum. Kufaulu, ufanisi, fauz. Sikia katika watu saba kama hawa ndugu yangu Muislamu, alafu uwe miongoni mwao. Yawma la dhilla illa dhilli, sikwambia hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mtu wa kwanza al-imamu al-adil, al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu. Leo viongozi wetu waadilifu hawana haja nao, wanasaidia watu kwa kujuana, wanasaidia wale ambao hawafai haki, wanawapa haki ambao hawafaa haki, wanawapa vyeo watu ambao hawafai vyeo. Sasa Mtume atuambia mata saa, watakuja kiyama ni lini? Idha usnida al-amru li ghairihi, idha usnida al-amru, mtu akapewa cheo, mtu akapewa mansab, mtu akapewa nini, vyeo vikubwa, ila ghairi ahlihi, kwa ambao hafai kustahiki. Kwa hivyo viongozi na maimamu, kuweni waadilifu katika mambo yenu. Ukifanya hivyo utaingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku nzito sana. Washabun nashaa fi ibadatillah, wa pili ni kijana ambaye amekulia katika taa ya Mwenyezi Mungu, amelelea katika maadili ya Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islam, tuchukue mapumziko kidogo, alafu tutakuja kuendelea na hadithi hii. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhillu illa dhilluh.